Ya hoja yoyote uahirishwe hadi wakati wa baadaye, anaweza kutoa hoja kwamba mjadala sasa uahirishwe, na atataja mjadala huo uahirishwe hadi wakati gani, na pia atalazimika kutoa sababu kwa nini anataka mjadala uahirishwe.
Haya, nimekupa fursa.
Nashukuru Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kulifahamisha bunge lako tukufu na kuomba kwamba mjadala uahirishwe kwa sababu kwa siku kama ya tano ya sita sasa pale bandarini ambapo ndio chanzo cha mapato mengi ya taifa letu katika kuendesha miradi mbalimbali, katika kufanikisha miradi ambayo tunajadili hapa katika bajeti, malori hayashushi wala kupakia mizigo. Maana yake ni kwamba uchumi kwa namna fulani umesimama, na tunazungumzia ushindani kati ya bandari yetu na bandari nyingine za majirani zetu. Katika hali hii, Mheshimiwa Naibu Spika, hatuwezi kukaa kimya na kuacha mambo ya namna hii yaendelee, na ndio maana ninajenga hoja tuahirishe mjadala ili tujadili jambo hili nyeti ambalo kwa namna moja au nyingine linaenda kuathiri uchumi wa taifa letu. Kuna mizigo pale ya kwenda kwenye mradi wa Mwalimu Nyerere, kuna mizigo ya kwenda SGR, kuna mizigo ya kwenda nchi jirani, ukizingatia nchi yetu ni transit, imekwama pale, na wakati huo huo tunatarajia kwamba bandari yetu iwe na ushindani dhidi ya bandari nyingine. Katika hali hii ndio maana Mheshimiwa Naibu Spika, naomba tuahirishe mjadala, tujadili jambo hili ambalo ni nyeti katika taifa, na hivyo naomba kutoa hoja.
Waheshimiwa, naona hoja imeungwa mkono, lakini wacha tuiweke vizuri kwanza kabla ya hiyo hatua. Kanuni inataka useme uahirishwe hadi wakati gani, ili mimi sasa niweke vizuri hilo, nijue hapa nitatoa muda gani.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba mjadala uahirishwe kwa muda wa saa 1 ili ni jambo nyeti sana.
Waheshimiwa wabunge, sasa hiyo ndio hoja yake. Sawa, sasa mimi nataka kuiweka vizuri kwa sababu kanuni inanitaka niweke vizuri kabla ya nyinyi kuhojiwa na kufanya maamuzi juu ya jambo hili. Sasa kwa uendeshaji mzuri wa bunge hatutaweza kuahirisha bunge kwa saa moja. Tutaweza kuahirisha bunge kwa dakika 20 ili tupate fursa ya kupata taarifa mahususi kuhusu jambo hili. Sasa mnaweza kuunga mkono wale mliotaka kuunga mkono hoja ile. Sasa mnaweza kumuunga mkono mheshimiwa aliyetoa hoja. Haya, waheshimiwa bunge, kwa mujibu wa kanuni zetu hoja imeungwa mkono. Sasa wote tukae.
Hoja ya kuahirisha, Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, na hoja ya kuahirisha bunge, shughuli za bunge.
Ni hoja hii au hoja nyingine? Na wewe unataka tuahirishe bunge
kwa muda kidogo?
Basi wacha tumalize hii hoja kwanza. Sawa, kwa hivyo tutazungumza kuhusu hoja hii kwa dakika 20. Upande wa serikali nadhani wizara yetu ya Ujenzi na Uchukuzi wako hapa, lakini tutawaona watakaosimama ili wazungumzie hoja hii. Waheshimiwa wabunge wanaotaka kuchangia hoja hii, na itakuwa ni muda mfupi mfupi kwa sababu nimetoa dakika 20. Wabunge wanaotaka kuchangia wasimame. Mheshimiwa Mwijage, Mheshimiwa Ruhoro. Serikali nimewaona wawili. Mheshimiwa Mtaturu, Mheshimiwa Mwakagenda, Mheshimiwa Matiko. Sasa kwa muda wetu sijui tutapeana dakika ngapi ngapi, lakini Mheshimiwa mbunge wa Morogoro Kunambi, Mheshimiwa Nyongo, Mheshimiwa mwenyekiti wa kamati ya miundombinu Mheshimiwa Kakoso.
Sawa, nadhani hawa watakuwa wanatosha, na kwa idadi iliyoko hapa ni kana kwamba itakuwa dakika moja moja. Utatoa dakika 2 kwa kila mbunge. Mheshimiwa Mwijage. Upande wa serikali, Mheshimiwa Mwigulu Nchemba na Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi. Mheshimiwa Mwijage.
Mheshimiwa Naibu Spika, naungana na Mheshimiwa Chumi. Huduma za bandari ya Dar es Salaam zinasikitisha, na hususan katika kipindi hiki ambako wabunge tumeacha shughuli zetu majimboni, tumekuja hapa kupanga maendeleo ya Watanzania kwa mwaka mmoja au miaka 5. Bandari ndiyo ng'ombe wa maziwa ya nchi hii, na kuna nchi jirani rais wake aliwahi kututania au kutukebei kwamba yeye alikuwa tayari aje apewe waziri wa bandari aweze kuunganisha nchi yake na ya kwetu kwa sababu ya uchumi wa nchi hii. Nchi yetu ili iweze kupata kipato, kama bandari yetu ingeweza kutumika vizuri, kuna pesa, kipato kikubwa sana. Ni ukweli ulio wazi kwamba uingiaji na utoaji wa mizigo bandarini unapelekea magari yetu kukaa pale kwa muda mrefu. Kwa hiyo nchi nyingine, na ndio maana bandari ya Beira ikazaliwa. Bandari ya Beira pamoja na disadvantage nyingi za Beira, magari mengi yalihama kwenda Beira, kwenda Zambia kwa sababu ya utendaji mbovu wetu. Serikali, wabunge, lazima tuisaidie serikali, tuisaidie serikali kwa kuwaelewesha, na serikali muwe tayari mjifunze kutoka kwetu, mtujifunze kutoka kwa wataalamu wa sekta hiyo, wa transporters na wadau wote, namna gani tunaweza kuitumia bandari yetu, kama alivyosema Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwamba bandari lazima itumike, itumike kikomo. Kama alivyosema mchumi mmoja, hoja sio location advantage, hoja ni kutumia location advantage. Hoja sio location advantage, hoja ni kutumia location advantage.
Mheshimiwa Ruhoro.
Mheshimiwa Naibu Spika, ninashukuru kwa kunipatia fursa ya kuchangia hii hoja. Kwanza kabisa nimeshtuka sana niliposikia kwamba bandari ya Dar es Salaam inafanya kazi kwa kusuasua. Mheshimiwa Naibu Spika, ni kwamba uchumi wetu sisi kwenye jimbo la Ngara tunategemea sana bandari ya Dar es Salaam, ambapo magari makubwa yanayotokea pale bandarini yanapita kuelekea Rwanda na mengine yanapita Ngara kuelekea Burundi. Mheshimiwa Naibu Spika, ni kwamba kwenye miji yetu ya Kabanga pamoja na miji ya Benako na Rusumo tunategemea sana haya magari yatoke bandarini yaje mpaka pale yapaki, wale madereva waweze kulala kwenye hoteli zetu, waweze kununua vyakula na kadhalika. Mheshimiwa Naibu Spika, kitendo cha magari haya kuchelewa kutoka bandarini kinaathiri uchumi wa wananchi wa jimbo la Ngara. Ndiyo maana nimesimama kuunga mkono hii hoja na kuiomba serikali iweze kufanya haraka sana kushughulikia changamoto iliyoko bandarini ili wananchi wangu wa jimbo la Ngara wasipatwe na madhara ya kukosa kuuza bidhaa zao kutokana na magari kuchelewa kutoka bandarini. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, naomba tutambue kwamba bandari hii imetoa ajira kubwa sana kwa madereva na vijana wetu wa Kitanzania. Hivyo kitendo cha bandari kutofanya kazi kwa siku zaidi ya 2-3 kinaathiri uchumi si tu wa taifa pamoja na ajira za Watanzania. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika,
Kengele imeshagonga Mheshimiwa.
Ninakushukuru sana, ninaunga mkono hoja.
Waheshimiwa wabunge, kwenye hoja kama hizi kengele ikishagonga unakaa zako mwenyewe. Mheshimiwa Mtaturu atafuatiwa na Mheshimiwa Mwakagenda.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru sana. Mimi nitaka tu niseme kwamba tumewekeza fedha nyingi sana katika kuboresha bandari ya Dar es Salaam. Fedha ile kuanzia gati namba 1 mpaka 10 zinajengwa kwa fedha nyingi. Na bahati nzuri sisi wengine ni kamati ya miundombinu tumeshuhudia. Leo hii kukawa kunaonekana kuna tatizo la kushusha mizigo au kupakia kutoa pale, inaathiri sana uchumi wetu, lakini pia fedha tulizowekeza hazirudi.
Ni vizuri basi serikali ikatuambia ni juhudi gani zinafanyika kuhakikisha inakwamua, kwa sababu leo tuko kwenye ushindani wa bandari zingine zinazotuzunguka, lakini kijiografia bandari yetu ya Dar es Salaam iko vizuri. Ni vizuri tukaboresha usimamizi wa bandari yetu ili kuendelea kukuza uchumi wa nchi hii. Mheshimiwa Naibu Spika, haya ni masikitiko makubwa, ninaiomba serikali ichukue hatua stahiki ili kuweza kuokoa uchumi wa nchi yetu.
Mheshimiwa Sophia Mwakagenda.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika, na mimi ninaunga mkono hoja hii kwa sababu kubwa mbili. Ya kwanza, Mheshimiwa Naibu Spika, tunafahamu kabisa kwamba nchi yetu ya Tanzania imebahatika kuwa na bandari nzuri na nchi nyingi zinazotuzunguka hazina bandari na tutegemea sisi. Mheshimiwa Naibu Spika, tusipokuwa makini inawezekana kuna watu wanaweza wakaja nchini kwetu wakatumia ujanja wa kuhujumu bandari yetu. Hivyo basi tunaomba kujua kwa nini kiongozi wa bandari hajatoa taarifa kama kuna tatizo lolote juu ya upakiaji na upakuaji wa bandarini. Hivyo tunaomba kama bunge tusimame na kujua hakika kwa nini tunaweza kupoteza fedha zetu kwa siku mbili na nchi ikakaa kimya. Mimi ninasimamia sehemu hii kusema kwamba kuna haja ya kutuma watu wa intelijensia kuhakikisha kwamba kama hakuna hujuma unaopita ndani, kuhakikisha kwamba bandari hii haifanyi kazi ili kuwapa bandari zinazopingana na sisi kwa muda mrefu. Mheshimiwa Naibu Spika, unafahamu kwamba katika nchi yetu hii tunao majirani zetu ambao wana bandari ambao si bora kama bandari ya Dar es Salaam. Hivyo basi tunahitaji kuhakikisha tunailinda bandari yetu, na kama kuna uzembe wa kiongozi yoyote katika bandari ile, serikali ichukue hatua na sisi tusimamie tuhakikishe inasimama. Asante Mheshimiwa Naibu.
Asante sana Mheshimiwa Kunambi.
Asante Mheshimiwa Spika. Unapotaka kutatua changamoto yoyote lazima utambue kwanza chanzo cha tatizo. Tukianza hapo tunaweza kupata suluhu njema kabisa. Mheshimiwa Spika, niliwahi sema hapa siku moja, changamoto kubwa ya taifa letu ni uzalendo. Wengi hatuipendi nchi yetu. Na nachelea kusema yamkini kukawa na sabotage. Laiti kama ningekuwa ni binafsi uwezo wangu, kama kuna mtu anakaimu hiyo ofisi ameanza kufeli leo. Maana nadhani mkurugenzi mkuu bado hajapatikana, yule mwingine amewekwa pembeni kidogo. Maana kama kuna anakaimu ameanza kufeli kuanzia sasa. Na kwenye taasisi yoyote ukiona kuna taasisi haiperform, changamoto ni kiongozi mkuu wa taasisi. Ukiona taasisi ina rushwa iliyokithiri, chanzo sio management, ni mkuu wa taasisi. Kwenye taasisi kuna kitu kinaitwa institutional memory, institutional behavior. Institutional behavior ni utamaduni au tabia ya taasisi katika mwenendo wa utekelezaji wake wa majukumu yake. Kwa hiyo ukiona kuna changamoto ya namna hii, usipambane na hao wadogo wadogo, toa yule kichwa. Toa yule kichwa. Mambo yatabadilika. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, naamini kuna waziri anayeshughulika na wizara hii, naamini kuna manaibu waziri wapo hapa. Tungependa kusikia kama wabunge hatua walizochukua hadi sasa. Tunapoteza fedha nyingi na kimsingi tatizo hili linakwenda kumgusa kila Mtanzania. Asante sana.
Mheshimiwa Nicholas Matiko. Mheshimiwa Esther Nicholas Matiko.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, bandari ni kiungo muhimu sana kwa uchumi wa taifa lolote lile. Zaidi ya 80% ya biashara zinafanyikia majini. Mheshimiwa Naibu Spika, Rais wetu wakati anakuja kutuhutubia hapa alisema kabisa atahakikisha anaongeza ushindani kwenye bandari ya Dar es Salaam. Sasa kwa haya yanayoendelea, hamna mfanyabiashara yoyote, hamna nchi yoyote itakuja Tanzania kama unaweza kuwa mzigo unakaa kwa wiki nzima, malori yako pale, kunakuwa kuna damage cost, gari ikikaa pale kwa muda mrefu, ina maana wale madereva na lile lori inakuwa charged. Na ndio maana pia mzigo ukikaa sana pale bandarini, bidhaa zinakuwa adimu hapa. Kama wiki tatu nyuma, white cement hapa Dodoma ilipanda bei kutoka 25,000 mpaka 50,000, wakisema mzigo umestaki bandarini. Kwa hiyo kuna athari kubwa sana kiuchumi, Mheshimiwa Naibu Spika. So kama nchi lazima tuhakikishe mosi, kunakuwa kukai sana magari, yani mzigo ukifika unapakuliwa na kuondoka.
Vinginevyo tunakosa hizi nchi za Burundi, Uganda na Rwanda, watashifti, wataenda kwenye bandari ya Mombasa na hapa kwetu tutakosa hayo mapato. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, lazima tueleze ni nini kinapelekea kunakuwa na uzembe kwenye upakuaji wa mizigo inapofika bandarini. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Stanislaus Nyongo.
Mheshimiwa Naibu Spika, impact ya kuchelewesha kupakia na kushusha mizigo ni kubwa kuliko tunavyoifikiria. Mheshimiwa Naibu Spika, bandari ya Dar es Salaam geographically ina advantage kwa nchi zinazotuzunguka, nchi zaidi ya 8 tunaotegemea bandari ya Dar es Salaam. Tulipambana siku za nyuma, kulikuwa kuna kitu kinaitwa single territory custom. Tulikuwa tunakusanya fedha za kodi za Kongo tunazikusanyia bandari ya Dar es Salaam ili tukimbizia wateja wakaenda Beira. Kulikuwa kuna tatizo la kuchaji VAT kwenye auxiliary services kwenye transit goods, lilikuwa linatufukuzia wateja wanakwenda Beira, tukalifuta. Mheshimiwa Naibu Spika, leo linakuja swala la kupakia na kushusha, na tatizo sio hilo tu Mheshimiwa Naibu Spika, hata ukienda kwenye flow meter na penyewe ni tatizo. Bandari ya Dar es Salaam ina uwezo wa kupakia na kushusha mizigo zaidi ya tani milioni 4 kila mwaka. Tunapitisha mzigo wa tani 500,000 za kopa kutoka Kongo.
Taarifa mwenyekiti. Taarifa Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Naibu Spika,
Nani amesimama taarifa? Mheshimiwa Kwagilwa.
Mheshimiwa Naibu Spika, taarifa ninayotaka kuitoa kwa mzungumzaji ni kwamba bandari ya Dar es Salaam kwa mwaka inapitisha tani milioni 17 za mizigo. Hiyo ni taarifa ya kwanza. Lakini taarifa ya pili, Mheshimiwa Naibu Spika, jambo hili mimi ninavyolifahamu ni kwamba siku ya Ijumaa ile palikuwa
Mheshimiwa, sasa hiyo ni taarifa au unataka kuchangia?
ni taarifa.
Taarifa mpe kwenye kile alichokuwa anazungumza yeye, unamuongezea nini?
Taarifa ninayoitoa ni kwamba amesema ni tani milioni 4, ni tani milioni 17 kwa mwaka.
Asante sana. Mheshimiwa Nyongo, unapokea taarifa hiyo?
naipokea na kumwongezea tu ni kwamba milioni 4 kwa hard cargo na kuna hiyo amount nyingine inayobaki kwa ajili ya liquid cargo kwa maana ya mafuta. Na kuna tatizo kubwa sana kwenye flow meter, kuna wizi mkubwa unaendelea, lakini bado kwenye kupakia na kushusha kuna hujuma inaendelea kwenye forklifts. Sasa hivi kuna tatizo la forklifts ambazo limesababisha kutokushusha na kupakia kwa mizigo, na watu wameomba hata walete forklift za binafsi, lakini uongozi wa bandari umekataa. Mheshimiwa Naibu Spika,
Asante sana Waheshimiwa wabunge, nilikuwa nimemtaja kabla hapo Mheshimiwa Kakoso kwamba angechangia kwa sababu yeye ni mwenyekiti wa kamati inayohusika na miundombinu, lakini nimeletewa taarifa hapa kwamba tayari serikali ina majibu juu ya jambo hili. Kwa hiyo tuwasikilize, alafu nitatoa maelekezo baada ya hayo. Mheshimiwa Jenista Mhagama.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nichukue nafasi hii kuwapongeza sana waheshimiwa wabunge kuonyesha ni kwa kiasi gani wanajali maendeleo ya uchumi kwa ujumla wao kwenye taifa, na kila jambo ambalo linaweza kuwa na dalili ya kuleta tabu, waheshimiwa wabunge wako tayari kuishauri serikali ni jambo gani lifanyiwe kazi kwa haraka ili kusiendelee kuwa na mdororo wa namna yoyote katika utendaji kazi wa serikali, lakini na ukuzaji wa uchumi kwa ujumla. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali inalifahamu jambo hili na imekwisha kuanza kulishughulikia. Ninaomba waheshimiwa wabunge wavute subira kidogo, kwa sababu Mheshimiwa Waziri Mkuu ameanza safari asubuhi hii na atakuwa bandarini kuhakikisha kwamba yale yote yanayojiri pale bandarini serikali inatekeleza wajibu wake na kuhakikisha matatizo yote yanachukuliwa hatua, na ili utaratibu mzima wa uendeshaji wa bandari urudi katika utaratibu wa kawaida na matatizo yaliyojitokeza yaweze kuondolewa kwa haraka. Kwa hiyo nilikuwa naomba sana waheshimiwa wabunge watupe hiyo nafasi na tumwache Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa sababu ameshachukua hiyo hatua na yuko huko, ameshakwenda huko kwa ajili ya jambo hilo. Nadhani tutakapokuwa tumelikamilisha wabunge wote wataona ni kwa kiasi gani serikali imetekeleza wajibu wake.
Waheshimiwa wabunge, katika hali ya kawaida hoja ikishatolewa huwa inabidi ifungwe na mwenye hoja baada ya mchango, halafu tufikie mahali. Lakini kwa taarifa hii iliyotolewa na serikali, nadhani tuwape hiyo leo kwa sababu ndio waziri mkuu ameenda huko kushughulikia jambo hili, na nafikiri mtoa hoja ataafiki maelezo hayo ya serikali. Kwa hiyo nafikiri tutakaporejea Jumatatu pengine mambo yatakuwa yameshabadilika katika hizi siku mbili tatu hapa. Kama kutakuwa bado na changamoto mahali, basi tutalianzia hapo ambapo leo tumepewa taarifa hiyo. Katibu.
Uchaguzi wa